Must stop blackmailing the president. We shall not allow him an inch. And I want to ask with respectfully His Excellency Prime Minister Raila Odinga, although I've seen people saying he wants to run for Pope, but we want to call them out for trying to attack Baba. We will not take it lightly also. That he must call out. He must call out Governor NYONG'O, Governor ORENGO, and Senator SIFUNA for this incessant and irritant blackmail and undermine the broad-based government. The broad-based government is one of the best, and I remember.
Ni siku njema mtazamaji, ikiwa ni majira ya asubuhi, mchana ama usiku, popote unapomtazamia, jisikia nyumbani hapa NEMU Media. Karibu ni kupashe yanayovuma na kuwasha moto mitandaoni ya kijamii kwa sasa. Na mtazamaji, kanda ambayo nimekuchezeshea mwanzoni mwa chapisho yetu ni maneno yake Seneta wa Nandi Samson Cherargei akiwa katika mahojiano na runinga moja hapa nchini. Mtazamaji, ndoa ya kisiasa kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, wadadisi wa masuala ya kisiasa akiwemo Wahome Thuku, kwa sasa wanadokeza ya kwamba kuna kila dalili imeanza kuyubayuba na ni swala la muda tu iweze kukatizwa. Nikinukuu maneno yake Wahome Thuku, Governor James ORENGO and Raila Odinga are on the same page and that is ORENGO's page. It is only that ORENGO is reading it in 2025. Raila will read it aloud from mid-2026. I told someone yesterday and we both agreed that Honorable John Mbadi will not read the 2027 budget, maybe even the 2026 one he won't. Don't argue or get emotional. Seneta huyu wa Nandi ambaye ni mojawapo wa viongozi ambao hupigia Rais Ruto upato anakashifu gavana wa Siaya James ORENGO, gavana wa Kisumu Anyang' NYONG'O na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin SIFUNA kwa kile anataja kama kutoheshimu Rais Ruto hadharani na kuhujumu broad-based government. Hivyo basi kushauri Raila Odinga awakomeshe, na pia kwa wakati mmoja Rais William Ruto amedai Edwin SIFUNA anafaa kuchukuliwa disciplinary action. Raila Odinga amekuwa na yapi ya kuwajibu?
Niseme kwa lugha ya Kiswahili. Nilisema ya kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. No coalition between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6 or 10 of them. When Mr. James ORENGO talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. ORENGO has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' NYONG'O speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And
Raila Odinga sasa amethibitisha tetesi ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni ya kijamii ya kwamba yeye huongea kupitia James ORENGO na katibu wa chama chake cha ODM Edwin SIFUNA, na kulingana na wawili hawa hawaungi mkono serikali ya upana. Matamshi ya Raila Odinga ya kwamba ODM hawamo serikalini ni ishara tosha ya kwamba uhusiano wao na chama tawala cha UDA ulikuwa tu wa muda ama ulikuwa na masharti ambayo pengine serikali haijaweza kutimiza. Kuvuja kimya kwake Raila Odinga pia kumeleta utulivu wa kisiasa kwenye maeneo ya ngome zake za kisiasa, ikizingatiwa hivi majuzi kumekuwa na maandamano ya wafuasi wake wakitaka James ORENGO kutimuliwa kwenye chama cha ODM na hata kubaduliwa kama gavana wa Siaya kwa madai ya kutoheshimu serikali ya broad-based na hata baba Raila Odinga mwenyewe. Raila Odinga kutetea James ORENGO, Edwin SIFUNA na Anyang' NYONG'O ya kwamba maneno yao ni msimamo wa chama cha ODM wa kidemokrasia inahitimisha madai na tetesi ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni ya kijamii ya kwamba watatu hawa tayari wameasi chama cha ODM na kujiunga na miungano ingine ya upinzani. Naam, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na suala hili mzima? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha nikuombe ubonyeze subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupokea taarifa za aina hii pindi tunapokuandalia. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna. Shukran kwa kutazama.